Mambo vipi? Welcome back to the Chizzi Podcast. Kama kawa kama dawa, niko na mtu wangu hapa anaitwa Jemo, straight out Mtaani TV Kenya.
Woza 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 woza.
Woza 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 woza. Ah, woza woza, mambo namna gani?
Best best in the world, maze.
Leo ni siku ya Monday na leo ikiwa siku ya Monday, Mr.
Yes.
Obinna waga anaenda live on Obinna TV Studios.
Yes.
You know Obinna TV Studios.
Yes.
Na leo alikuwa ameita jamaa ambaye anaitwa Mbavu Destroyer, weka mawe, weka mawe, weka.
Halo halo. Weka mawe.
So walikuwa wameita Mbavu Destroyer. Na vile unatuona hapa hivi ndio tumetoka kuona hiyo video ya Obinna. Ilikuwa like yes.
Before hata tuendelee, saizi Mbavu Destroyer mazee tunafaa tumuongeze HSC. Unaona kama watapata HSC sababu saizi Kasongo ana wanauo.
Kasongo ana wanauo mbaya sana, lakini sioni kama wanaweza pata kwa wakati huu. Bado hawajapatia Kasongo the kind of hype that can translate into votes because wako on the right path, wako on the right path.
But eventually wako on the right path.
Utapata Majembe atajengwa yake because sasa akiendelea na hiyo hype, sasa gava inataka sasa akuwe mtu wa, unajua hiyo sasa hiyo HSC inamaanisha sasa tena huwezi chongoa tena gava.
Unajua ile time ulikuwa unaniambia hivyo, hata tumedigress tu kidogo.
Yes.
Kuna time ulikuwa unaniambia about HSCs. The moment umepatiwa HSC, basically ni kama unakuja unakuwa government property.
Hiyo unakuwa property ya serikali definitely, yeah.
Juu niliconfirm juzi na Yani. Yani si unajua alipatiwa HSC juzi tu, ilikuwa Jamhuri Day.
Yes, hii ya juzi, hii yenye alidungwa na Unye ya na Ruto ya.
Nakumbuka tukimpongeza. But si ati hata niko na ngori na yake perform kwa event za gava, wacha watu wa hustle. Kitu nasema ni yani niliconfirm hiyo story ya HSC.
Yeah, inakuwaga namna hiyo. Ukiona mtu tu msanii amedungwa hiyo, jua sasa ameingia katika payroll ya serikali. Na gava yenyewe ndiyo iliiweka hivyo, si ati ni sisi.
Tuendelee na Obinna.
Gava yenyewe ndiyo iliweka hivyo. Iliweka ni kama token of the artist who work for the government. But turudi kwa hii story ya Bwana Obinna.
Yes.
So pale hivi katika Obinna Live, Obinna TV Live, wacha niseme vile Songa Songa wanasema Obinna so live, Obinna so live. Pale jamaa kwanza aliingia na mbwembe. Uliona vile jamaa aliingia?
Kwanza kashati mazee.
Kashati kwanza aliingia kama amekaangusha kwanza, ni kuona Munez, unajua Munez anakuanga pale. Munez kwanza akaguza guza kifua tata. Tata.
Lakini msijiona Munez ametulia hivyo. Munez unajua yeye huwa anahanda kila msee. Jesse alikujanga huko mazee alibebwa hobela hobela. Idiotis uliona juzi akilia mtu wa Arsenal.
Niliona akilialia. So lakini sasa huyu ilibidi ametulia tulia. Nilisikia mpaka Munez akisema anaweza mrokota pale. Unajua yule pia ni mtu wa mazoezi. Unajua sasa wote ni watu wa mazoezi. Mbavu Destroyer ni mtu wa mazoezi, Munez ni mtu wa mazoezi. So ilibidi sasa ametulia tulia, lakini eventually alianza kuongea, alitulia.
Amini ukiniuliza naona kama ilikuanga tu mbwembwe ya nini. Juu Obinna ni film writer.
Of course ni mbwembwe. Obinna TV so, Obinna TV so.
Obinna mazee nimemwambia sasa nataka tutaduaje? Nataka tuuze hii show na tunauza hii show tunaanza na vuru.
Kabisa. Na unajua mimi I would say that this guy, man, can make a lot of money in boxing.
Iko tu fine.
Mimi nakwambia ukweli because boxing hivyo ndio inakuanga. You see this guy vile anajichocha. Hata huyu Majembe akuja hata amlime hata na hiyo 1 second. Huyu msee akisema ako na wengine, people will still show up. That is what boxing inakuwa.
Na unajua kuna kitu ulisema Mbogi ya FB kakutusi last time.
Yeah.
Si ulisema ni bazenga wa street fight. Na si yeye mwenyewe amesema hivyo.
Yeah, ni street fight. Ni street fight mzee. Hakuna nini ama nini.
Amesema mimi ni wa street fight.
Mi hata hiyo vita siwezi kuwa refa. Juu unajua marefa hukuja kusimama katikati.
Katikati ya wasee. Bwana anaweza toa upini.
Anaweza wewe. Nimejaa ngori. Refa nimejaa ngori. Aya, uko saidi ya Majembe? Unaweza niko saidi ya Majembe aje na
But tukiwachia shows nimekushow nimelike character ya Obinna. Juu Obinna normally nishaimsikia akibonga si mara moja ama mbili akisema yeye hapendi wale mabeshte wale wa ubonga, alafu unasikia wamekurushia we umbwa.
Character ya Obinna. Yeah.
Ah, we Rapture unakuanga umbwa sana.
Ah, unakuwa malaya sana wewe. Yeah.
So yeye hapendi hizo. Na unajua kwa hiyo show mazee Mbavu Destroyer amemuita Goshodo kutoka mwanzo hadi mwisho juu. Na Obinna hana mambo, but naelewa tu ni kipindi.
Ni kipindi, unajua ni kipindi, lazima kipindi ifanywe. And then unajua Obinna is a stakeholder in the fight. Unajua it's not just like a normal interview. He's a stakeholder in the fight. Amewekelea ganji yake, Ruto amewekelea ganji yake, Oketch Salah amewekelea ganji yake. I believe a lot of guys watawekelea ganji yao. Unajua?
Hata kuna boy fulani forex trader anaitwa Amin aliekelea iPhone 17 Pro Max.
Yeah. And this is how now boxing itaanza kunini.
Now the professional boxers. Unajua sawa ni street boxers wenye tunaona akina nini. So now the professional Kenyan boxers need to now to step up. Pia waanze mbwe. Pia waanze mbwe. Unajua unaweza kuwa professional boxer na ufanye vitu kama hizi huyu jamaa anadu.
Na si ina take two
Ujifanye fala wa kawaida, lakini ile time yenye utaingia mzee. Unaingia nazo manzee jo, unazirusha mbaya.
But si ina take two training kutoka street mpaka sasa professional.
Because ni kipindi. Yeah. Lazima sasa ukue bado unajua you have to be trained, you know.
But ukumbuke mimi mazee nilikwambia mimi I'm rooting for Weka Mawe.
Professionally trained, yeah.
Na Weka Mawe mazee umesikia kwa Obinna anamwambia mimi ni kurushia na rushia mawe kuku.
Yeah.
Na nyinyi kuku mlishakula mawe nyinyi watu wa majembe.
Amesema hiyo.
Nyinyi si mlishaamini hizo ndio tactics zake.
No, unajua hapana, unajua tulikuwa tunaongea depending on the video we saw.
Yeye alisema ni kuficha na ficha.
Sasa amekuja amesema ni kurushia kuku nini mahindi.
Kuku, mahindi.
Sasa tunangoja tuone siku ya vita kama atakuwa serious ama atatupa mablo. No. Inaweza kuwa vile anasema ni hivyo. Juu unajua he is a showman, unajua.
Itakuwa ma cheat codes.
Nimemwangalia nikaona huyu ni jamaa mwenye Obinna akimshikilia vizuri wanaweza kulia vita kama tatu kabla Disemba hivi. Si nimekwambia hata nini? Kwani Mandonga amepigwa mara ngapi? Si wagana chocha anapigwa.
Lakini sasa unajua shida ni moja, huyu akipigwa haizi pigana tena. Unless sasa kuje kama Undertaker afufuke.
Atapigana. Hapana,
Si amesema akipigwa anajiua.
Manzee tena hapo hivyo ndio kumekuwa na issue. Kijana pale amesema atajitia kitanzi. By the way, hata hiyo video, by the way huyu kijana manzee hapo hivyo ndio mahali penye nimekuja nikaanza kushuku inaweza kuwa labda video manzee jamaa anasema akishindwa anajitia kitanzi na mchezo nini?
Amesema yeye anajinyuria. Cheza video. Najinyuria.
Najinyuri anajitia kitanzi walaye belaye. Acha nikuchezee video yenyewe. Hii video ni less than 2 hours ago. Acha nikuchezee.
Na crew imesema nirudi area na mbavu. Nisiporudi na mbavu mimi ni dedi, nisirudi huko.
Halo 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 halo.
Majembe nakwambia nikitoka hapo bila mbavu mimi na dedi.
Nimesikia kuna pale ingine inajiita Oga Obinna. Oga pia umeanza kuboronja ubongo, si ndio?
Heri ni commit suicide. Hata vile unasema unakuja.
Mimi nataka nikupe
Hey, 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 yo.
Mimi na commit suicide. Mimi na commit suicide, hiyo nimekuambia.
E.
Hata vile unasema unaacha boxing, I'm gonna commit suicide.
Mbavu, Mbavu, it's not that serious. It's just a game.
No. Can I tell you why? Can I tell you why?
Why?
Because I really can't disappoint my mom manze.
You can't disappoint your mom.
Yeah, siwezi taka Mokoro aishi kuona loser.
So,
I'm not a loser, man. Mokoro didn't give birth to a loser.
first of all, venye nilisema natoa 1 million kwa hii fight, watu wakasema, "He, umeweka 1 million na watu watauana." Then saa hizi president ameongeza mita mita.
Sasa ni mbaya.
So alafu tena unasema ukishindwa unaenda commit suicide. Huyu amesema akishindwa anaacha boxing.
I rather commit suicide. Exactly. I rather commit suicide. Unaweza kuwa loser in presence of your mom, knowing very well that you may lose.
Si mom ndio sasa atakunini.
Ah, na nini? Yet he gave birth to a champion.
Haya, unasikia? Jamaa anasema atajitia nini? Kitanzi.
Atajitia kitanzi.
So hapo hivyo ndio mahali naanza kuona it is a serious thing. Unajua that is where sana nilikuwa naguzia ile siku nikasema about boxing. Because boxing, watu wengi hucheza boxing wanajuaga ni sport. Ni sport. In fact hata ukivunja msee, ukicheki mavita mingi tu za professional boxers, akikuvunja, hata Tyson alikuwa anacheki, unajua alikuwa anagana ma blow strong sana. So ulikuwa kuna vile kama kuna jamaa alidundaga akadundia makamba. Yeye ndiye alimshikilianga asiende, angeenda akienda.
Oh,
Unashikiliwanga manze juu sana nishakupiga. Unajua wewe mwenyewe ushadunda umeenda kwa makamba. So inakuanga tu ni sport. Unaona, naweza kuwa ndio mangumi zangu ni strong, ni kuangusha and then ukishaanguka chini nikuje lakini kuange.
Na pia mentality ya player pia inafaa kukua fine.
Yes, inafaa kuwa fine.
Anajua hii ni unaweza ingia upigwe ama upigane.
Watu wengi wanga wanaingia wanapigwa. Machampe kama juzi kuna vita Fury amepigwa, siko unajua Fury. Kuna boy anajiita Tyson Fury. Anakuanga wa UK, anakuanga ni boy mwingine mwenye life yake ilikuja ikachapa nje. Alikuwa boxer, life yake ikachapa nje. Akaingia kwa mambo mbaya mbaya, akaingia mpaka kwa depression. Sasa akarudi, vile alirudi akapiga tizi, akakuwa champe tena. Sasa kuna vita alipoteza. So si unaona mentality yake hiyo vita vile alipoteza, alitrain train akaitisha tena na akapiga huyo jamaa. Unaona?
Mimi mtu akianza
Si ati unaanza ati ni kama ati unataka tena kuleta mane, ati ni kama unataka kujinyuria tena.
Mi sija change nikisema hivyo. Mi hata Naf mi ananibamba akeza jinyuria, mi naweza ishia mazishi.
Ai. Ni nini mzee?
Mi na support Naf mazee from the bottom of my heart, lakini Naf mazee wacha ufala jo.
Si serious hivyo.
Si serious hivyo.
Si serious.
But kuna another issue ambayo ni serious zaidi. Huyu jamaa I think sasa imeanza kufika mahali Ni uchungu sana.
Ni uchungu sana. Ni uchungu, ni uchungu sana.
So huyu kijana unasikia ameongea story ya madhake. Huyu Mr. Mbavu Destroyer. So hata hii maganji akipata, there is a very high possibility Mokoro atakula mingi zaidi.
Zaidi.
Lakini Mosiria amepangia kwanza, first of all kukula hype na huyu kijana.
Amepangia hiyo pesa.
Ameangalia akaona ni kama huyu kijana hajielewi ama ni kama ni fala ama sijui amembebaje. So ameenda akamchukua. Mimi nakuambia huyu jamaa bana, hai wewe Mosiria wacha hizo.
Nataka kuambia Mr. President sasa amechukua huyu, mimi namlipia a train, namlipia coach hapa ndani coach kuja. Ndio sasa coach wa boxing, the best coach in Kenya na internationally recognized, ISO certified, si ISO speed, ISO certified. Sasa uta train yeye. Patie ingie kwa ring. Ingie kwa ring.
Niko ready.
Wewe hata ile game tuweka mawe mbavu na una train ile ya kijiji ya ngumi. Tunataka utrain professionally. Tunakutrain professionally. Na upunguze ugeto kidogo. Boxing ni akili. Wewe ni Mluya?
Mimi ni Mjaka.
Oh, ndio maana unapenda mawe.
Mimi ni Mjaka B.
Ndio maana unapenda mawe.
Hapo
Huyu jamaa hakuna kitu kingine huyu
Patia yeye.
ameingiza tribalism na utoto kaa hizo.
jamaa. Hata hakuna kitu huyu jamaa. Okay, mi kitu naweza nikasema kwa history yote, Obinna naweza taka protect energy ya maboy such that kila mtu anataka kuwa engage anaongea na Obinna because unajua wahenga ndio walikuwa mboka wakisema ni wapishi wengi wanaharibu chakula ama mchuzi.
Pishi wengi wanaharibu mchuzi.
Bado kuna ile ingine wakatuongeza ile ya sijui nahodha, sijui ni nahodha wengi, sijui nini kuna sijui nahodha, sijui anastia nini.
Nahodha nini mashua.
Makapteni wakikuwa wengi yani mimi nasema sasa huyu Obinna unacheki hizi vitu zote zenye ama boy wanahitaji awapatie, ndio aache kupatana na watu wengine. Because sasa mtu anateka advantage ati sasa unaona kama Mosiria na Mosiria hata hajadeliver, hata ndio maana tunapiga hii story. Juu sasa ameenda tu kutengeneza content na huyu boy anamtumia, hampei kitu yoyote. Sasa anatumia energy yake hivyo tu bure. Na ujue ama boy wako njaa. So anyone mwenye anakuja kwao mazee na iPhone na anakaa kwa maisha poa, wanakubali vako zake, but haifai kukua hivyo.
Wako njaa. Obinna pia aliaddress hiyo story.
Ama boy ile kitu yenye wako nayo ni gold mazee, haifai tu kuwa inapatana na akina Mosiria.
Yeah, and that's why I think Obinna addressed the issue. Let me play you the video because Obinna, I think pia alifeel Mosiria is stepping out of his line, unajua.
Kwanza niko na beef na Mosiria. Wacha kwanza nimalize tu kitu juu inaniwasha, acha tu niseme nitoke. Wacha kutumia Mbavu Destroyer vibaya. So you do know what Mosiria did? Mosiria ameenda amechukua Mbavu Destroyer, akaenda akafanya nao content, si ndio? Wakaingia kwa akafanya hizo vitu akasema tena mlipia tena. Then Mosiria is telling the manager of Mbavu Destroyer, wakiwa na Mbavu Destroyer, that anataka umse our train, and then akiwini 1 million atapatia trainer 200,000.
Mimi nilijua Mosiria
Mosiria, really? Personally me, hata mimi I didn't expect that from Mosiria, because hata mimi sinanga issue, si unapiganga tu kelele tunamuita socialite nini, but now it's starting to be real. Mimi nilikuwa nafikiria watu wanamwekelea.
ni ukweli wewe hujuangi.
Me, I didn't know, because Mosiria is like, it's just my boy, like we don't have ati tuko na Mosiria. But saizi inaenda naona nikitisha fight na Mosiria mimi mtwange.
Ama mnaweza anza mfungue vita.
In fact, na Mosiria, tuweke Mosiria pigane na nani?
Pamela.
Yeah, I think so. Mimi naweza ua yeye. Tukiingia kwa ring na Mosiria, but Mosiria, do better. We don't do that. That is not the plan. If you want to help, help. If you don't want to help, wachana nayo. Sema tu kama mimi nilisema kwa Bungoma Goliath, nikasema haiwezi. Na mambo ikachemuka. Si ati oh, wacha niwasaidie, unaingia, unatoa shati kwa ring, sijui nini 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 nini.
Unacheki hiyo?
No.
Mosiria ni kaluza.
Let's do better. Anyway, sijakuita jioni, nilikuwa nataka kuvent.
Hata mimi nilifindia hiyo utoto. But Obinna amefanya poa sana call out huo msee because imefika mahali penye ameanza kudandia.
But kuna mahali kila kitu.
I don't know kama yeye, I don't know kama anataka kuchukua position ya Tumbili, because Tumbili is the guy that najua when a trending story comes up naenda kucheck kwa channel yake ya YouTube, because most probably He's gonna have the story.
Mi hata sina shida akichukua position ya Tumbili. Shida yangu ni ako kwa ofisi ya serikali, anakula mshande ya mataxpayers, na yeye ni ufala tu mazee anafanya. Mbona huyu jamaa na hizo resources zote zenye ako nazo? Hata kuna time kulikuanga na rumors ati walikulanga mita so 2 time alikuanga mboka ya nini ya katibu wa mazingira. Ulionanga hiyo story?
Hasikucheki.
Kuna rumors alikulanga do kama hizo. Like huyu jamaa mazee attention. Mosiria mazee amependa attention.
Ni wale wanaitagwa attention whore.
Mosiria anafaa afungiwe, cheki vile tulikuwa tuna learn zile method za kugraze, zile tethering. Mosiria anafaa afungiangwe kamba, zungukange tu hapo kwa ofisi yake. Juu anytime anapata chance ya kutoka kwa ofisi, anaenda ku clout chase.
Anafanya utoto kama hizi. But si unajua pia mdosi wake ameaccept. Unajua? Because sisi there's nothing we can do. The only person who knows ni nini Mosiria hufanya mpaka mwisho wa mwezi ni mdosi wake na ni Saka.
Ai.
So kama Sakaja amekubali, maybe Sakaja akona, unajua everyone now is after the young people. So they are looking to place stooges.
Basi Sakaja, kama unataka kutumia Mosiria kama stooge, wacha mchezo.
Watatumia stooges ambao wata mingle with other people, unajua, to influence the, unajua, if you cannot be able to buy the young people, the influential people, what do you do? You make someone influential. That's what Hollywood does, unaona? Kama tunaona tunahitaji wasanii kusema Ruto tosha, lakini wasanii wote wale wakubwa wanasema we can't. What do we do as the government? We create. That's why kuna Kasipul, that's why kuna Mosiria. So hao wote wamecreatiwa pale na mablogs so that they can come and say, sasa mi influence yangu nawambia Ruto ndio, but it's going to fail terribly.
At some point, imagine imagine how bad ati nasema heri Kasipul. Heri Kasipul. Yani Mosiria unajua mi namuwatchingi tu juu najua ni entertainer na atatupatia kipindi at the end of the day. But kama ningekuwa na option, ni wale wenye TikTok inakuulizanga how do you feel about the video, unaweka I don't like it na unaweka ile emoji ya kukasirika, yani iende na usiwahi muona tena.
Yes.
Na Obinna kusema hawana issues na Mosiria, mi naona kama ni uongo, because Obinna aliblock, okay, Chaxi aliblock Mosiria kwa simu ya Obinna kwa Obinna Show Live, una get? So Obinna wali exchange contacts na Mosiria, sijui wali exchange aje, but we jua Mosiria na Obinna walikuwa na contact ya ule mwingine. Sasa Mosiria ni ile mbogi ya vile tumetoka tu kusema attention. So juanga wale wasa wanaekanga broadcast WhatsApp, ile ukiandika message moja. So Obinna si akaekwa kwa broadcast. Sasa yeye anadhani ni vile Mosiria amemtambua ati anamuupdating tu na kila kitu yenye anafanyanga, unacheki? Obinna alikuja kujua mabaadaye kumbe huyu jamaa anakwanga ameniekanga kwa nini kwa broadcast. So hiyo story Obinna alikuwa anapatia kina Mike Check akiwa kwa show.
Ah, yeah.
So Chaxi akamwambia nipe simu yako nikuonyeshe kitu. Si akachukua tenje ya Obinna akablock Mosiria. So Obinna alikuwa amejam na hiyo story, anashindwa huyu jamaa kwani amenieka kwa mbogi gani mazee?
Ah, yeah. Ah, amemweka kwa mbogi mbaya sana.
Anani broadcast mi pia.
Because Obinna is a media personality. So ukimuupdate, unamuupdate na kitu yenye anaweza taka follow up, maybe interview or something like that.
Si kumaplay tu na zile vitu unaambia mbogi.
Sio sasa, no, I need to look for that guy mwenye waga anaongea kama Mosiria.
Ule ni uchungu, ni uchungu.
Ni uchungu. So I need to look for that guy. But Mosiria is a clown. And I just hope that Kenyans know that.
Mosiria mi mazee akae mbali na hiyo fight, ataiharibu, ataiharibu.
Unajua shida ya Wakenya ni ati of course ashaiharibu. Ashaiharibu. Huyu ni ule mtu mwenye akishaweka mapua yake kwa kitu ni hivyo. Au ni wale majamaa wenye they have to be the center of attention. Sijui kama mlikuwa nao majamaa chuo. Anything that happens, be it sports, be it ni dining hall eating, be it ni drama, be it ni classroom, as in, yeah, they have to be the center of attraction.
Ako tu kwa conversation.
So Mosiria is that kind of guy. Ukitoa hiyo attention kwake, hata ataresign kwa hiyo kazi. Ataambia Sakaja wacha ikae. Kama mimi siwezi chukua simu niende nikatafute akina Alicia Kanini, wacha ikae. Mimi nimekwambia wacha ikae, ataacha job. Once you take that away from him, that's the fuel yenye inamfuel kuingia ofisi kila siku.
Unajua mi natakaje? Sasa shida ni anaweza, okay, vile nilikuwa nataka avae MP 2027 apoteze. Sasa shida ni anaweza poteza alafu apatiwe kazi.
Ah, of course atapatiwa tena.
Juu nilikuwa nataka akipoteza aende hivyo akiendanga.
Hapana, Sakaja lazima of course Sakaja pia atapoteza.
Kwani Sakaja ana win?
Sakaja pia atapoteza. But sasa Kanjo,
Babu kwa sababu
Kanjo vile inakuanga na mambo mingi, unaweza pata kumvuta kazi ni ngumu. Because kwa serikali unajua huwezi vuta mtu kazi tu hivyo, you are fired. Lazima upitie pitie mabureaucracy hapa na pale. So tutangojea ngojea tuone, but me I'm just hoping, man, mu gonna pray every day and every night. Ile siku huyo jamaa atasema ana run for anything. Ndugu jo, usieke jo akili kwa mfuko. Please jo. Weka akili mbele. Jua hii ni kibaraka imetu. Huyu ni mtu anaweza tumika even to cause a country to go into war. Unajua? Ni mtu mdomo yake iko loose, ni mtu ajui what they are doing, anataka to be in every situation. So these are the kind of people unapatanga majuu wanasemanga we gave the wrong guy.
We made the wrong person famous.
We made the wrong person famous because they're going to use their fame to destroy the nation. Instead of building the nation. So let's not make the wrong guy an MP.
Hata tuachane na hiyo story ya mama, tuingie saa story ya kina mama. Ukisikiza huyu jamaa anaitwa Mbavu Destroyer, anasema atajitia kitanzi juu ya mokoro wake, si ndio?
Yeah.
Na kama ulisikiza interview ya Majembe, Majembe pia alikuwa anasema story ya mokoro wake, that anapigana mazee ndio atoe mokoro wake block. So hii sasa ni story noma, but sasa ni story ya tribalism tu vile Mbugi na kwanga imeiweka. Tukiwatch show ya Obinna sisi tulikuwa tumepresume huu boy ni mjaka, ni Mlunje.
Yes.
But amesema anaitwa ni Ferdinand
Ni Mjaka, Ferdinand something.
Omondi.
Yes.
Omosh. Na Mbavu Destroyer challenge bwana. Unaweza tell. So hii menace jo wasapere tunakwanga tumewekewa ya single mamas ni aje? Juu ama boy mazee nikisikiza kitu inafanya wanapigana.
Single mother manze, single mother ina tribalism.
Haina tribalism. Juu sa wasapere ndio inakwanga imeshikwa huko kwa mlima.
The only difference is Wasapere, they are more in the cities. Now in the cities you mingle more with, in the city you mingle with all tribes. Wasapere wanakwanga wamefill the cities. If you go to even that Kisumu, utapata Wasapere ndio wako kibao tu kwa hizo mabiashara. If you go to Mombasa, if you go to Lamu, Malindi, hapa hivi Nairobi, hao ndio kibao. So wataonekana ni kama hao ndio wako na masingle mother wengi, but kila tribe manzee jo, mademu wanapigwa mimba na kuachwa.
Oh.
Ai, ukienda kwa Wakamba huko hivyo mawote, ai.
Juu unajua mimi mazee sidaningi, mimi hizi matribe zingine mi hata sidaningi kuna kuanga nao.
Ai, enda huko Maukambani upate wasichana hata wengine wako miaka 19 wamepigwa mimba na wanaishi na mama yao. So many people all over the country, yeah.
Sababu unajua funny enough, mademu wengi sana mabeshte zangu wenye najua Walunje, Wakisikisi, wale wengi wanakuanga na wazai. Wanakuanga na wazai na kina mama. So mimi hata vile Mbogi kwa mneti na kuanga imeweka loud mazee huko kwa mlima ndio wababa wamelewa, wamepoteza majukumu nini, ma single mamas. So nikisikia maboy wakibonga najiuliza, hey, kwani pia Wajaka kuna hizo story like, but ni za kila mahali.
Single mother haina ukabila. Haina ukabila single mother.
Oh, hey, mazee msikuange mniekelewa sapere jo.
But tupatie maoni yako kuhusu Mbavu the Destroyer.
Halo, halo.
Kuingia pale hivi Obinna Show Live akiwa na mbwembwe mbaya sana. Acha comment hapo chini, like the video, subscribe on the channel, and then kumbuka hizo Chizzi Podcast Mtaani TV collaboration. Aruka pale Mtaani TV Kenya ni channel ya Jemo. Subscribe on the channel, like the videos, comment on the videos. Na kutoka hapa Chizzi Podcast, tuonane on the next.
Wagwan.